Amini usiamini, siku ya tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1977 ni siku ilianza kama siku nyingine yoyote ile ya kawaida, lakini iligeuka na kuwa ndio siku ya kutisha na mauaji makubwa yaliyosababisha mabadiliko ya kudumu kabisa katika historia ya usafiri wa anga ama usafiri wa ndege duniani. Mandege makubwa mawili ya Boeing 747 yaligongana na kusababisha idadi kubwa ya vifo ambayo haikuwahi na haijawahi tena kutokea katika historia ya usafiri wa ndege duniani. Jumla ya watu 583 walipoteza maisha katika tukio hili ambalo limesimuliwa na kusimuliwa tena na tena na wale walionusurika, walioshuhudia, waliochunguza chanzo cha ajali hiyo, waandishi wa habari, waandishi wa makala walioueleza ulimwengu kwa kina yale yaliyotokea, lakini pia hata wanasosiolojia pamoja na wanasayansi wa tabia za wanadamu wakitafuta kujua hasa ni kwa nini mwanadamu hufanya makosa. Bila kukupotezea wakati, nami nikusimulie kwa lugha yetu tukufu ya Kiswahili upate kujua ni nini hasa kilitokea. Jina langu ni Rafael Mtui na hii ni Rgs TV. Twakusihi sana bonyeza neno subscribe. Ilikuwa ni mchana wa tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1977. Kijana mmoja mwenda wazimu aitwaye Fuerzas Armadas alitegesha bomu ndani ya duka la muuza maua lililopo eneo la uwanja wa ndege wa Gran Canaria. Nikueleze tu kwa haraka ni kwamba Gran Canaria ni jiji lililopo ndani ya visiwa vinavyoitwa Canary Islands nchini Hispania, ambapo ndipo ulipo uwanja huu wa ndege. Bomu hili lilipolipuka lilimjeruhi muuzaji wa duka hilo. Wakati polisi wanaparangana kudhibiti hali hiyo, ofisi za uwanja huu wa ndege zikapokea simu ambapo mpigaji alionya au kimtaani aliwachimba biti kwamba kuna bomu lingine hapo uwanjani ambalo litalipuka muda wowote. Taharuki ikawa kubwa, mamlaka zikalazimika kuufunga huu uwanja ambapo ndege zote zilizokuwa hewani zikija kutua ikabidi zinyimwe kutua. Watu wote pale uwanjani walitolewa na kisha wataalamu wa kutegua mabomu wakaanza operesheni kali kulisaka hilo bomu la pili kabla halijalipuka na kuleta madhara. Ndege zote zilizokuwa hewani zilielekezwa zikatua kwenye uwanja jirani uitwao Los Rodeos Tenerife kwenye moja ya visiwa hivi vya Canary hapa Hispania. Kati ya ndege hizo kulikuwa na madege mawili makubwa ya Boeing 747. Ndege hizo ni Pan Am 1736 na KLM 4808. Ndege hizi zilipokea katazo la kutokutua uwanjani hapa, na kama zilivyokuwa zikielekezwa ndege nyingine, na hizi pia ziliambiwa zielekee Tenerife. Marubani wa ndege ya Pan Am walikataa, wakaanza kulalamika na kusema kwamba hawataenda kule Tenerife, na wakadai kwamba ndege yao ina mafuta ya kutosha, hivyo kuliko wapeleke ndege Tenerife, wako tayari wazurure huko angani hadi uwanja huo utakapofunguliwa. Shida ikawa haijulikani uwanja utafunguliwa lini, hivyo walipewa amri kali waende Tenerife bila ubishi, na ndipo wakaenda kutua Tenerife. Lakini laiti kama wangeruhusiwa kubaki angani wakizurura, ubishi wao ungeokoa dunia na janga kubwa mno ambalo lilikuwa limebakiza muda mfupi sana kuutoa ulimwengu mzima machozi na kuweka doa kubwa kwenye taswira ya usafiri wa ndege. Ndani ya dakika chache uwanja wa Los Rodeos Tenerife ukaanza kupokea msururu wa ndege. Ngoja nikupe picha kidogo kuhusiana na uwanja huu wa Los Rodeos. Uwanja wa ndege wa Los Rodeos Tenerife ulikuwa ni uwanja mdogo uliokuwa na runway moja tu. Uwanja huu haukuwa na uwezo wa kupokea mandege ya kimataifa, bali ulikuwa ukipokea ndege ndogo na chache tu za kimataifa, tena zilizokuwa zikikodiwa na watalii. Uwanja huu haukujengwa kuwa na uwezo wa kupokea ndege kubwa kama za Boeing 747. Tatizo lingine lilikuwa ni kwamba uwanja huu haukuwa na rada, lakini pia haukuwekewa ule mfumo unaowezesha watu walio kwenye control tower kuona uwanja wote vizuri hata wakati kukiwa na changamoto za hali ya hewa.
Jambo lingine ni kwamba uwanja huu haukuwa na alama zile zinazotambulisha barabara zinazoitwa taxiways, ambapo huwa ndege zina park na kutoka au kuingia runway. Tatizo lingine ni kwamba uwanja huu haukuwa na zile taa zinazokuwa kwenye uwanja wa ndege zinazoitwa center line lights. Na tatizo baya zaidi lilikuwa ni kwamba siku hii ya leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1977 ilikuwa ni siku ya Jumapili. Hivyo hapo control tower kulikuwa na wafanyakazi wachache, wengi wakiwa off weekend na mambo ya kanisani. Mchana wa siku hii ya leo hali ya hewa ilikuwa inazidi kuwa mbaya, mawingu yakisukumwa kutoka bahari ya Atlantic na kuja kujijaza pale uwanjani na kutengeneza vichaka vizito vya mawingu, hali iliyosababisha marubani pamoja na watu kwenye control tower wasiuone uwanja vizuri. Muda si mrefu uwanja huu ukazidi kufurika ndege nyingi tena kubwa zilizokuwa zikinyimwa kutua kule kwenye uwanja wa Gran Canaria, na ndege ya KLM ilikuwa kati ya zile ndege za mwanzo kutua hapa kwenye huu uwanja mdogo wa Los Rodeos, ambapo ilitua saa 7 na dakika 38. Wakiwa wanategemea kuchelewa sana hapa, ndege ya KLM iliruhusu abiria kushuka kwa kuwapa ID maalum ambapo wangezitumia wakati wa kuja kuingia. Hili lilikuwa ni kosa kubwa ambalo lilizidi kukaribisha balaa linalokuja mbeleni. Ndege nyingi ziliendelea kumiminika na Pan Am ilifika saa 8:15 mchana. Dakika 15 baadaye, mara tu baada ya ndege ya Pan Am kutua, yaani sasa ilikuwa ni saa 8:30, tayari uwanja wa Tenerife ulikuwa umejaza ndege kila mahali palipokuwa pana nafasi. Muda huu huu wa saa 8:30, ripoti ya kule uwanja wa Gran Canaria ikatoka kwamba hawajaona hilo bomu la pili na sasa uwanja umefunguliwa tena. Marubani wa ndege ya Pan Am kusikia hivyo wakafurahi sana, wakaomba ruhusa ya kuwasha injini za ndege na waingie runway waondoke, maana tayari vindege vidogo vidogo vilishaanza kuondoka. Hata hivyo walinyimwa, wakaambiwa kwamba ndege ya KLM imepaki mwishoni mwa taxiway na hawataweza kupata nafasi ya kukunja kona ya nyuzi 180 kuelekea runway. Lakini wakiwa wamechoka na abiria wakionekana kutokutulia, marubani hawa wakawa kama wanawashwa, wanataka kuondoka. Wakati marubani wa Pan Am wakitamani kuondoka haraka, hawakujua kuwa marubani wa KLM ndio wanawashwa zaidi. Hawa kusema kweli walikuwa kwenye wakati mgumu sana. Ilikuwa hivi, ngoja nikueleze. Miaka mitatu iliyokuwa imepita, yaani mwaka 1974, nchi ya Netherland ilikuwa imepitisha sheria kali za muda wa marubani kufanya kazi. Kama rubani angepitiliza muda wa kufanya kazi, angekutana na adhabu kali sana ambazo ni kunyang'anywa leseni na kutupwa jela mazima. Marubani wanatakiwa kufanya kazi muda fulani tu ili wasifanye kazi hiyo wakiwa wamechoka, kutokana na kwamba urubani ni kazi yenye kuhitaji umakini mkubwa sana. Mwaka 1976 sheria hizo zikafanyiwa tena marekebisho, ambapo masaa ya kazi yalikokotolewa na kuwekwa kwenye mfumo tata sana. Marubani wa ndege ya KLM walikuwa na safari ya kwenda Amsterdam usiku ule, ndipo muda wao wa kazi uishe, la sivyo walikuwa wanajiweka katika mazingira hatarishi mno ya kazi yao. Marubani hawa walikuwa wakipiga simu kuuliza maswali ili waeleweshwe kuhusu muda na hali iliyowakuta, lakini hawakufanikiwa kupata mawasiliano mazuri kwa haraka. Kumbuka, kama wangeshindwa kwenda Amsterdam, walitakiwa kutafuta hoteli wawalaze abiria wao wote 235 na wafanyakazi 14, tena kwenye kisiwa cha hoteli za bei ghali hapo Tenerife. Hawakusema kweli, walikuwa na haki ya kuwashwa. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba mchakato wa kuondoka hapo uwanjani kwa haraka ulishindikana, kwa kuwa ilikuwa vigumu sana kuwapata wale abiria wao kwa haraka. Mpaka saa 10 jioni bado hawakuwa wameweza kutoa ndege yao kutokana na kwamba tayari walishafanya kosa la kuruhusu abiria wao washuke kwenye ndege wakapunge hewa huku na kule. Kwa Upande wa ndege ya Pan Am, abiria walikuwa wana hasira kutokana pia na kwamba walikuwa na njaa kali, maana wao walikuwa wametokea Los Angeles Marekani tangu jana yake jioni. Vyakula vyote ndani ya ndege pamoja na vinywaji vilikuwa vimeisha. Walikuwa wamekasirikia sana marubani wa KLM kwa kupaki vibaya, hali inayozuia ndege yao kutoka pale uwanjani. Hatimaye zoezi la wafanyakazi wa ndege ya KLM kupata abiria wote lilishindikana kabisa. Kwa mfano, kuna abiria mwanamama mmoja aitwaye Robina Van Lanschot, tour guide wa hapo mitaa ya Tenerife, alijionea tu kwamba atoroke kwa kuwa yupo maeneo ya nyumbani. Lilikuwa ni tendo dogo la uvunjaji wa kanuni na ukosefu wa utii, lakini kosa hili lilikuwa linakuja kumwekea historia ya aina yake huyu mwanamama. Kitendo cha kutoingia tena kwenye hii ndege kiliokoa maisha yake, maana kati ya abiria wote 249 waliopatikana na kurudi kwenye ndege, yeye peke yake ndiye anabaki hai baada ya tukio baya sana linalofanya makala hii iandikwe na isimuliwe. Kutokana na abiria wa KLM kuzidi kuwapotezea muda, marubani wa ndege hii ya KLM kwa kupanic wakafanya maamuzi ya kuongeza mafuta hapa hapa uwanjani, huku zoezi la kutafuta abiria likiendelea. Walifanya hivi ili wakifika Gran Canaria ambapo walikuwa wamekusudia kuongezea mafuta pale, wasifanye tena kazi hiyo, bali iwe ni kushusha tu watu na kuondoka moja kwa moja kwenda Amsterdam. Wazo hili lilikuwa bora kwa wakati huu, hivyo wakajaza mafuta lita 55,000. Wakati KLM wakijaza mafuta ndege yao, tayari mawingu yalikuwa yameufunika vibaya uwanja huu. Zoezi la kujaza mafuta liliisha saa 10:51 jioni, na haraka KLM wakaomba ruhusa ya kuwasha injini na wapate clearance ya uwanja ili watoe ndege hiyo pale uwanjani. Baada ya sekunde 20 tu, Pan Am nayo ikaomba clearance ya kuondoka. Hapa sasa picha bovu duniani likaanza. Kulianza kutokea maelekezo yaliyojaa mkanganyiko mkubwa mno. Marubani hawajui uwanja vizuri, uwanja hauna alama za kuwajulisha wapi marubani waelekeze ndege zao na ni wapi wasipite. Kumbuka uwanja hauna taxiway markings. Kumbuka pia uwanja ulikuwa umefunikwa na vikundi vikundi vya mawingu mazito. Ndege zote mbili zikaanza kupokea maelekezo hatari zaidi, na mbaya zaidi kuliko yote ni kwamba yule aliyekuwa akiwaongoza kutoka kule control tower alikuwa hawaoni kutokana na mawingu kufunika uwanja na hana rada. Pili, wafanyakazi hapa kwenye control tower, kama tulivyosema siku hii ilikuwa ni Jumapili, walikuwa ni wachache. Tatu na hatari zaidi ni kwamba yule mtu aliyekuwa akiwaongoza kutoka kule control tower alikuwa anaongea Kiingereza kilichojaa lafudhi ya Kispaniola. Yaani kwa mfano, ukipata kusikiliza sauti za hawa marubani zilivyorekodiwa, marubani walikuwa wanachanganyikiwa vibaya mno na hizo yes no za huyo jamaa. Ndege bado zilikuwa nyingi hapa uwanjani. Huyo mwongozaji alikuwa akipambana zaidi namna ya kuondoa mandege makubwa ya Boeing 747. Mwisho wa siku mwongozaji alielekeza ndege ya KLM katika mwelekeo usio sahihi, kisha ikunje kona ya nyuzi 180 mwishoni mwa runway. Dakika 4 baadaye, huyu mtu wa control tower akaelekeza ndege ya Pan Am ifuate KLM kule runway, ingawa huyu rubani wa ndege ya Pan Am alikuwa hafurahi kabisa kuambiwa aingie runway kabla ndege ya KLM haijapaa, lakini aliona asibishe sana. Wakati huu tukumbuke kwamba marubani walikuwa wakipata tabu sana kumwelewa mwongozaji kutokana na lafudhi yake mbaya. Maelekezo ya mandege haya yalikuwa mengi, na naweza kusema tu kwamba ilifika mahali marubani wakawa hawana uhakika na kila kitu wanachokifanya. Bora uwanja ungekuwa na zile taa stahiki, huenda wangezitegemea kwa kiasi fulani. Sasa fikiri, mwongozaji haeleweki kimombo chake, tena hawaoni vizuri hao anaowaelekeza huko gizani kutokana na mawingu, na bado wanaopewa maelekezo hawajazoea uwanja mdogo na wa ovyo usio na viwango vya kimataifa. Maelekezo yaliendelea kwa muda mrefu yakiwa yamejaa mkanganyiko hadi sasa KLM ilipoanza mbio za kupaa pale runway.
Hapa ndipo pamebaki sekunde chache sana dunia nzima ipate mshtuko mkubwa wa tukio baya la kihistoria katika usafiri wa anga. Wakati KLM imepewa ruhusa ya kupaa, imeshaanza mbio za kuingia hewani, hawakujua kuwa ndege ya Pan Am iko huko huko runway ikitafuta pa kutokea, pa kuanzia, marubani huko wakiwa wamechanganyikiwa na mwongozaji huko mnarani. Ndege la KLM lilikuwa limeshaanza kupata kasi ambayo isingewezekana tena kuahirisha kuinyanyua ndege. Wakati huo ndege ya KLM ikiwa kwenye full speed, wakawa wanasikia kwenye spika zao ndege ya Pan Am ikiwa inatoa maelekezo ambayo walipoyasikia walijiuliza maswali mengi. Ghafla ndege ya KLM wakaona kama ndege ya Pan Am iko barabara ile ile ya runway ambayo wapo na wanaenda kuigonga. Wakawa wanaulizana kwa hofu pale ndani, is he not clear then? Is he not clear that Pan American? Hapo ilikuwa ni too late kabisa. Rubani wa Pan Am naye akaona taa za KLM akapata taharuki, ndege kubwa linakuja mbio kuivaa ndege yao. Rubani akapiga kelele, there he is, look at him. Sentensi ya mwisho aliyotoa ilikuwa ina maneno makali akiwa anaisemea hii ndege ya KLM, God damn, that son of a bitch is coming. Akajaribu kuisukumiza ndege yake itoke kwenye runway hata iende kwenye majani kuikwepa KLM iliyokuwa full speed karibia na kupaa. Alikurupusha injini za ndege yake akifungulia nguvu zote kiasi kwamba ndege ilipiga alamu ya onyo kwamba inataka kupaa bila kufuata utaratibu. Lakini pamoja na yote haya ilikuwa too late. Hakuna tena ambalo lingewezekana. Upande wa KLM alipoona wazi kabisa kwamba anaenda kuigonga ndege ya Pan Am, na katika hali ya kukata tamaa alijaribu kuinyanyua ndege yake, ambapo upande wa nyuma ulikuwa ukiburuza chini na kutoa cheche, na kwa kiasi fulani ndege ikanyanyuka, lakini bado ilikuwa pia ni too late, lazima tu angeivaa ndege ya Pan Am. Hatimaye saa 11:06 za jioni na sekunde 49, ndege ya KLM ikiwa imefanikiwa kunyanyuka mita 2 tu kutoka ardhini, iliigonga ndege ya Pan Am ikiwa na spidi ya kilomita 260 kwa saa. Kishindo, moto mkubwa, mapande makubwa ya ndege yakitawanyika huku na kule, vilio na taharuki isiyo na mfano vikatawala. KLM ilienda kutua mita 150 mbele na kuvunjika mapande matatu, huku ikiwaka moto mkubwa, hasa pale mafuta yaliposhika moto. Kumbuka, mpaka hapa mwongozaji wa ndege hakuona tukio hili kutokea mnarani, kwani bado mawingu yalikuwa yameufunika uwanja. Ila alisikia kile kishindo cha kugongana kwa mandege hayo, na ndipo akadhani magaidi waliolipua kule uwanja wa Gran Canaria wamekuja huku pia kulipua. Baadhi ya marubani wa ndege zingine pale uwanjani waliona ule moto mkubwa ndani ya mawingu na kuripoti kwa mwongoza ndege. Mwongoza ndege alipojaribu kuwasiliana na ndege za Pan Am na KLM hakujibiwa chochote, akajua kuna balaa kubwa limetokea. Mapande ya ndege hizi yalikuwa yanawaka moto. Vikosi vya zimamoto vilipofika hawakuwa wanaelewa kilichotokea. Wao walienda kwenye pande mojawapo la KLM likiwa runway linaungua na hawakupata mtu aliyekuwa hai ndani yake. Baadaye wingu lilipopungua kidogo, walishangaa nyuma yao mita 450 kuna moto mwingine mkubwa, wakadhani ni kipande cha hii ndege ya KLM. Waliposogea na kufika pale, walishtuka sana kuona ni ndege lingine kubwa, Boeing ya 747 ya Pan Am. Hapa walikuta watu waliotoka ndani ya ndege hiyo wakilia na kuomba msaada. Mpaka mwisho wa sarakasi zote hapa uwanjani, iligundulika kwamba abiria wote 248 waliokuwa ndani ya ndege ya KLM 4805 wamefariki. Kwa upande wa ndege ya Pan Am namba 1736, ambapo pia kilichowaua zaidi watu kule ni moto, jumla ya abiria 335 walifariki, 61 walipona, wakiwemo marubani wote watatu wa ndege hiyo. Jumla ya watu 583 walifariki. Hakukuwahi kutokea ajali ya ndege iliyoua watu wengi kiasi hiki na hadi leo haijawahi kutokea tena. Wakazi wa Tenerife hawakuwa na mtu wa eneo hilo aliyefariki, lakini walionekana kuguswa mno na tukio hilo ambalo hawakuamini kabisa kwamba limetokea katika ardhi yao.